Hivi sasa?
Ushauri katika hili niseme tu kwamba unajua kuna vijana wengi kwa sasa wana ile hali ya kutokuamini tiba asili. Wengi wana ile hali ya kutokuamini tiba asili, lakini hawajui kwamba tiba asili ndo pekee ambayo yenye uwezo mkubwa kuliko hata zile za hospitali. Kwa hiyo mimi nachowashauri vijana wajitokeze kwa wingi pale wanapojihisi kwamba wana matatizo fulani, magonjwa ambayo wameshahangaika labda hospitali wameshindwa, wajaribu kurudi kwenye miti, kwenye dawa asili, ili wapate tiba yenye uhakika. Na nasema yenye uhakika kwa sababu mbili. Kwanza ni tiba ambayo haina kemikali, haitumii kemikali. Ni tiba ambayo unaitumia ukiwa na uhakika kwamba umetibiwa, shida yako imeisha na kwamba haitorudia. Kwa sababu tiba za hospitali mara nyingi ni nzuri, lakini unaweza ukazitumia zile pengine kwa muda mrefu, na zenyewe zina kemikali ambazo unaweza ukakuta zinakuja zinazalisha tatizo lingine tena ndani ya mwili bila kujijua. Kwa hiyo ninashauri kwamba ni bora urudi kwenye miti shamba, tiba ambazo tangu enzi hizo tunazitumia sisi kama wazee.
Sawa, lakini au vijana unakuta wanapata nafasi sasa aidha za ajira kwa mtu kama T.R.Msigwa kupitia dawa ya 4A9, lakini vijana kukosa uaminifu. Je, kuhusiana na hili unawaambiaje tena vijana?
Mimi nashauri wasiwe na tabia ya kutokujiamini. Waepukane na tabia hiyo ya kutokujiamini, kwa sababu ajira haiangalii kwamba hii ni kazi ya aina gani. Unatakiwa tu ukubaliane na ile ajira ambayo inayokufanya uweze kuishi kwa siku ile. Tusichague kazi, tuseme wasichague kazi vijana, wasichague kazi. Wajitokeze wafanye kazi itakayowafanya wapate kuishi.
Labda kwa upande wako ulishawahi wewe mwenyewe labda kutumia 4A9 au mtu ambaye unamfahamu au ndugu ambaye ameshawahi kutumia dawa ya 4A9?
Kwa bahati mbaya mimi binafsi sijawahi kutumia. Sijawahi kutumia, labda sijui kwa sababu sijapata shida ya kwenda kumuona Dr. Msigwa pale. Lakini pia sina mtu wa karibu ambaye ameshawahi kutumia dawa hizi. Pengine ningeweza kueleza mawili matatu, aidha kwa faida au kwa hasara inayopatikana kutokana na dawa hizi za Dr. Msigwa au kutokana na dawa hizi za asili.
Cha mwisho sasa ambacho unatamani kumwambia Dr. Msigwa?
Dr. Msigwa mimi namshauri kwamba asivunjike moyo, kwa sababu kazi alionayo ni kubwa na anafanya kazi hii kwa faida ya wananchi. Kwa hiyo kama yeye amejitolea kufanya shughuli hii kwa faida ya wananchi, basi aendelee nayo, asiache. Na kwa kupitia timu hii ya Dr. Msigwa, mimi nasema kwamba ajaribu kusikiliza pia maoni ya watu tofauti tofauti, kujua kwamba wagonjwa wake aliowapa zile tiba wanaendelea vipi, je, zimewasaidia au hazijawasaidia, na kama hazijawasaidia kwa nini, Shida ni dawa au shida ni mgonjwa hajatimiza dozi na mambo mengine. Kwa hiyo mimi namshauri Dr. Msigwa kwamba kwa kupitia kazi hii ambayo yeye anaifanya ya kuhudumia wananchi kupitia tiba zake, asiache, aendelee nayo.
Sawa, mi niseme shukrani kwa ushauri na maoni ambao umetoa kwa Dr. Msigwa na dawa ya 4A9 kwa ujumla.
Na asante sana.